Kila siku, kuwapigia kelele, kuwaambia vile utawatandika, vile watajua wewe ni baba wa hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Wazee ndio wanasemaga hiyo sana, mtajua mimi ni mzee wa hii nyumba. Bwana asifiwe sana. So ukiwa mtu aina hiyo, wakati mwingine watoto wanaweza kukuangalia wakakuogopa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukawafanya wakue wakaenda mbali na wewe badala ya kukuja karibu na wewe. Hallelujah. When you have a heart of a lion, ukiwa na moyo wa simba, hauna moyo wa upendo, moyo wa kupiga kelele, moyo wa kuonesha watu vile wewe ni mbaya. Praise the name of the living God. Mungu wetu sio mbaya, Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu ni upendo katika jina la Yesu Kristo. That is why alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu sisi wote. Kama angekuwa na upendo labda angeacha tukwishe, lakini yeye ametupenda na upendo mkubwa sana. Praise the name of the living God. Nataka nisome kitabu cha Luka 14, 15 mstari wa 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usharati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kushibishwa kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake akasema, narudia pale, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Babaye alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwendea, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Jina la Yesu lipewe sifa. Na Bible inasema ya kwamba kuna baba ambaye alikuwa na wana wawili. Na Bible inasema yule mdogo akamwendea baba yake na akaitisha baba yake sehemu ya mali ambayo ilikuwa inamwangukia. Na baba yake hakumkataza. Praise the name of the living God. Akampatia sehemu ya mali yake. Alipopata ile mali, Bible inasema ya kwamba aliondoka akaenda nchi ya mbali na akatawanya mali yake, akatumia vibaya katika njia ambazo hazikuwa zinafaa, njia ambazo zilikuwa nzuri. Bible inasema alitumia hata kwa usherati, alifanya usherati, alifanya mambo ya aina mingi wakati alikuwa na ile mali yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Ni mtoto ambaye anaona ako na hekima, ni mtoto ambaye anaona ametosha, ni mtoto ambaye anaona naweza nikajitegemea, ni mtoto ambaye anaona naweza nikajiishia maisha yangu, na anachagua kuishi maisha yake. Praise the name of the living God. Bible inasema kwamba mbele zenu nimeweka uzima na nimeweka mauti. Anasema chagueni kati ya hizo mbili, lakini anasema chagueni uzima ili muweze kuishi nyinyi na watoto wenyu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu hupatia watu nafasi ya kuchagua maisha ambayo wanataka kuishi. Na Mungu kwa sababu ni upendo na ni baba ambaye ako na upendo.
Praise the name of the living God. Ingawaje wakati mwingine anakuwa mkali kwetu, bado yeye ni upendo katika jina la Yesu Kristo. Ingawaje wakati mwingine anaweza kutupiga, lakini si anatupiga anataka kutuua, anatupenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hata tunapoongea wakati mwingine vile Mungu anavyohukumu watu na vile Mungu atakavyochoma watu wakati wa mwisho na vile watu watakavyolia na kusaga meno katika jehanamu. Praise the name of the living God. We can still talk about the love of God. Tunaweza tukaongea bado kuhusu upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni upendo mkubwa kwetu. Biblia inasema upendo huvumilia, upendo hujivuni, upendo huoni ubaya. Baba wetu ni Mungu na ni Mungu wa upendo. Na kama anavumilia, anaweza akatuvumilia kwa sababu hataki mtu akufe na dhambi. Praise the name of the living God. Tumesikia Yesu anakuja, na si ati hakuji, ni ukweli, atakuja, lakini kwa sababu ya upendo, he is still patient. Bado ana uvumilivu kwa sababu ya upendo. Ni upendo unamfanya avumilie.
Amen.
Haleluya! Ni upendo unamfanya avumilie, kwa sababu Biblia inasema hafurahii kifo cha mtenda dhambi. God is not a man to lie, nor a son of a man that he should change his mind. Yeye sio mwanadamu, kile amesema atafanya. Alisema nimeenda nitarudi. Yes, atarudi. Lakini kile kimefanya asirudi ni kwa sababu ya uvumilivu. Upendo huvumilia. Kile kinafanya asirudi ni upendo, kwa sababu upendo huvumilia. Kama si yeye kutuvumilia, wengine wetu tungekuwa tumekufa. Praise the name of the living God. Kwa sababu, hallelujah, no one is righteous, not even one. Bible inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na mtu akisema hana dhambi anajidanganya na hakuna ukweli ndani yake. Kwa hivyo Mungu anatuvumilia siku sisi zote. Hata sisi ambao tumeokoka Mungu anatuvumilia, kwa sababu mbinguni wataingia wakamilifu. Kwa hivyo anatuvumilia ndio tukamilike, na wale wajaokoka waokoke wakuje kwa Yesu. Praise the name of the living God. This is the son. Huyu ni mtoto ambaye anawacha mambo mazuri ambaye baba yake alikuwa naye. Praise the name of the living God. Baba yake alikuwa na mali, alikuwa na vitu. Praise the name of the living God, ambazo angezifurahia chini ya baba yake. Lakini tunaona mtoto ambaye anaacha vitu ambaye baba yake alikuwa nayo. Praise the name of the living God. Na anachagua kuishi maisha mengine matofauti. Hivyo ndivyo tulivyo hata na sisi. Tuko na baba na anatupenda. Hakuna kila kitu kwa ajili yetu. Ahadi nyingi ambazo ameweka. Amesema nitakubariki ukitoka nje, nitakubariki ukiingia ndani, nitabariki uzao wa tumbo yako, tabariki mtungi yako ya kupikia. Anasema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Anasema ukinitii sitakuletea magonjwa ambayo niliwaletea wa Misri. Yaani Mungu wetu ako na vitu nzuri kwa ajili yetu, lakini tumechagua kumwacha huyo Mungu na kuishi maisha mengine. Biblia inasema nilikuja duniani kama nuru, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Haleluya!
Amen.
Nilikuja kama nuru, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. He is the light of the world.
Amen.
Praise the name of the living God. Na yeyote atakayeingia ndani yake hatatembea katika giza, hatakuwa katika nuru. Haleluya. Alipoondoka katika maisha ya baba yake, akatoka katika ile mawaidha ya baba, alienda akapotea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Do you know what? Disobedience wakati mwingine ni mbaya. Hallelujah. Kuwa na ile neno disregard kwa wale watu ambao ni wakubwa, watu ambao wametupita kwa miaka, watu wameendelea mbele yetu, wakati mwingine ni mbaya. Bwana asifiwe sana.
Hakumtii baba yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hivyo ndivyo iko mpaka leo. Kizazi cha saizi kina heshima. Praise the name of the living God. Na hata wazazi wamechangia kukosa heshima ambayo iko saizi. Wakati wetu, mimi sijui wakati yako, lakini wakati wetu, kwa miaka yenye niko nayo, usiniulize uko na ngapi. Hallelujah. Tulikuwa tunasimama kwa ile inaitwa ile basi za green zile. Zilikuwa pale kwa NYS. Nyayo basi.
Kenya basi. Kenya basi.
Hizo Nyayo basi zilikuwa pale. Imenyamaza.
Tusimame.
Tumesimama. Lakini wamama na wazee wa siku hizi, hata aone mwako na mvi, anaambia mtoto kaa, nimelipia hiyo kiti. Nimelipa. Tunachangia uovu ya watoto. Bible inasema angalieni Revelation, angalia mahali mliangukia. Praise the name of the living God. Na mrudi na mtubu. Disobedience ambayo watoto wako nayo ingine saa hizi ni sisi tumechangia. Tumefundisha watoto kuwa na kiburi. Haleluya. Tumewafundisha kwamba mtu mzima sio kitu. Yaani sasa mtoto anaambia baba yake ukicheza nitakuchapa kofi. Kwa sababu ulianza kumfundisha akose kutii wengine, hata wewe kwako siku moja atarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Disregard kwa watu ambao ni wakubwa kushinda sisi. Huyu mtoto hakumsikiza mtu yoyote. Aliondoka na akaenda nchi ya mbali. Alipokuwa huko, Bible inasema alitapanya mali yake yote kwa hali yake yote mbaya ya usherati na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie, Mungu akikubariki na akubariki na vitu, jina la Yesu lipewe sifa. Usipoomba Mungu akusaidie na neema ya kuchunga hiyo vitu, iko watu wa kukula hiyo vitu, iko watu wa kuharibu, na utakuja nyumbani kama umeparara kama chini. Usemage tu nilikuwa job, nilikuwa Nairobi. Hallelujah. Nimetembea sana, nimeenda mpaka majuu. Praise the name of the living God. Lakini kile ulikuja naye majuu ni longi peke yake na shati na bag. Huyo the prodigal son hivyo ndio alirudi. Alienda na vitu, lakini ngoja nikwambie, kuna watu wanajua kutumia vitu na wanajua kuharibu. Ukiwa tayari kuharibu yako, wako wa kuharibu. Hallelujah. Praise the name of the living God. My friend, kama una vitu unatafuta, kama hutaki kuchunga, iko watu wanajua kuharibu, watakusaidia kuharibu. Hallelujah. Uzeeke kama umeparara.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku ile utarudi, hawatarudi na wewe, utarudi peke yako. Na ba mtakula na wao, ukurudi urudi peke yako.
Imeisha.
Kama the prodigal son. Na watakuambia kwa heri, and they will not appreciate. Waseme asante, ulitununulia nyama choma.
Never. Never.
Asante, Tusker, whiskey, Pilsner, tulitandika kwa meza. They will not appreciate. Hallelujah. Watakurarua, wakikurarua, wakikurarua, wakikumaliza.
Enda zako. Pinga huyo.
Mali bila hekima ya Mungu, it is useless. Hallelujah. Mali bila hekima ya Mungu na Mungu kukusaidia, you can still become poor. Bado unaweza kuwa masikini hata kama ulikuwa na vitu, unaweza kuwa masikini. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya kubarikiwa na Mungu na kukosa kutumia bongosto.
Akili.
Kichwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana.
Yesu asifiwe. Alipoenda yule mtoto, nimalize. Alipoenda akatumia vitu yake yote. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa sababu Baba ni upendo. Mungu ni baba yetu, ni upendo. Praise the name of the living God. When we see this Father, we see the Father in heaven. Tukimuona huyu baba huyu kijana, tunaona moyo wa Baba ya mbinguni. Maana moyo ya huyu baba ni kama moyo ya Baba wetu wa mbinguni. Mtoto wake alipopotea, aliporudi, hakumkataa. Praise the name of the living God. Mtoto ni mtoto, kwa baba yake bado ni mtoto. Wakale wanasema ngosomis muriat. Yaani hata kama ni mbaya. Praise the name of the living God. Sijaiona mama ambaye kwa sababu mtoto yake ni mvuta bangi, ni mlevi, ni mtu wa sarakasi nyingi. Praise the name of the living God. Sijaiona mwenye anamwachilia sema acha tu sasa. Kurago nugenko. Wacha apotee. Hallelujah. Akisikia mume wangu na pikipiki pale kwa kona, anauliza mumeona ni nani? Goge ngo ni nani huyo? Kama ni Kiprotich. Kama ni Njenga. Bwana asifiwe sana. Akisikia mwananguka kwa mtaro, anafunga leso anasema, "Omoge ruono lago. Endeni muangalie kama ni Richard." Richard. Kwa sababu ya upendo ambaye ako naye kwa mtoto. Hivyo ndivyo Mungu wetu aiko. Ako na upendo kwa ajili yetu. Tukirudi kwake anatukubali na anatupokea katika jina la Yesu. Amesema sikuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, lakini nimekuja ulimwenguni ili ulimwengu ukapate wokovu.
Amen.
Praise the name of the living God. Nimekuja ili ulimwengu kwa mimi nipate wokovu. That was the will of God. Kuanzia mwanzo. That's why Yesu anasema nilikuja duniani si kufanya mapenzi yangu, lakini mapenzi ya yule aliyenituma. Na mapenzi ya yule aliyenituma nikawalete wake wale wote ambao ameweka kwangu, nikawalete kwake na nisimpoteze hata mmoja. Praise the name of the living God. Sio mapenzi ya Mungu mtu apotee. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anataka sisi wote tupone katika jina la Yesu Kristo. When this son came back, wakati huyu mtoto aliporudi, babake alipomwona kutokea mbali, alikimbia akampokea na akamkaribisha. My friends, wacha niwaambie, unaweza ona maisha yako uone kwamba wewe sio kitu. You have wasted a lot of time huko nje. Umejidharau. Na unajua ikifika wakati wa kujidharau, ndio unaona wengi wanaingia katika area ya kucommit suicide. Desperation ya maisha. Sijui kama nitawahi pona. I wasted a lot of time. Ngoja nikuambie, ukirudi kwa Mungu, anasema kwa Joel namba 2, kile kimekuliwa na nondo na kutu, anasema I will restore. Nitarudisha kile yote, ile miaka yote ilikuliwa na nondo na kutu na nzige, anasema nitarudisha.
Amen.
Wewe ambaye umeenda na ukaona umekaa mbali, wewe unaona kama hakuna mtu anakupenda. Maana unaweza jiangalia wakati mwingine unaona hakuna mwana anakupenda. Na wakati hakuna mwana anakupenda, hata ujichukie ukose kujipenda. Praise the name of the living God. Nimekuja kukuambia leo, Baba wa mbinguni anakupenda katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati utaona hata watu wa kwenyu wakupendi, wakati utaona ndugu zako wakupendi, hata wataki kuongea na wewe, Baba wa mbinguni anakupenda. Ukija kwake atakupokea katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Anasema hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitasafisha ziwe nyeupe kama theluji. Praise the name of the living God. Baba yake alipomuona, Biblia inasema akamkimbilia, akamkumbatia. Praise the name of the living God. Na akambusu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Wangapi wanaweza kuwa na moyo kama hii? Bwana asifiwe. Moyo wa upendo. Mungu anatupenda katika jina la Yesu. Mama, Mungu anakupenda. Mzee, Mungu anakupenda. Vijana, Mungu anawapenda. Hata kama baba yenu hayuko na mama, Mungu anawapenda.
Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Don't be too much desperate. God loves you in Jesus' name. Hata hiyo mke mumeomba, mmeambiwa Mungu ndiye anapeana mke, my friend. Bwana asifiwe sana. Hello. Mungu ndiye anapeana nini? Mke. Pray to God, he will give you wife. Atakupatia mke. Si kila mtu ni mke, my friend. Unaweza pata vuvuzela kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hata wazee ni hivyo. Si kila mtu mzee. Bwana asifiwe sana. Wengine ni Al-Shabaab kwa nyumba. Boko Haram. But when you pray to God, he will bless you in Jesus' name. Kuliko hao wengine wote ambao wamekataa kutubu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Moja anafanya mbingu zinasimama. Naomba leo kupatikane mtu atakayesema niliokoka kwa mazishi ya ule ndugu, nikamrudia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Baba amekuja kutusaidia. Amekuja kutuonesha upendo kama vile yule baba alivyoonyesha mwanake upendo. Akamkumbatia pamoja na makosa zake zote ambazo alikuwa amefanya. Mali alikuwa ameenda ameharibu, lakini alipokuja alimpokea. Hata wewe Yesu ukija kwake leo atakuja Nairobi, akuji home tena. Unaenda kumvuruta na pikipiki, kumweka kwa tuktuk ya lazima. Akifika anakuambia nenda bangi, unasikia kwa free area. Mama anaenda anambeba karibu anamweka na leso kwa mgongo. Twende, haleluya. Mpaka ujue kile ulifanya, uambie Mungu nilifanya makosa, watoto wa wenyewe walipotea sababu yangu, nyumba fulani iliharibika kwa sababu yangu, nimerudi, Mungu nisaidie. Ndio Mungu asaidie watoto wako hata wewe. Ogose? Mnasikia? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huwezi chimba shimo watu wengine waingie halafu wako wapone. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mwanalia kwa sababu watoto wake wamepotea, na hata alikuwa anataka wasaidie, analima mafuti. Huyu mama Raheli anafanya kazi hapa, tunamjua kwa industry yake. Wacha kusema anapiga mawe, anakuwa kwa industry hapa. Hiyo ni industry. Hiyo ni kampuni. Bwana asifiwe sana. Anafanya mining. Ni kampuni ya mining. Anakuwa kwa kampuni ya mining hapo. Anang'ang'ana asubuhi dan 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 dan. Na mwingine huko anachemsha na kuweka chemical ya zia mochari ama ya wapi? Ni gani na kunywa siku hii? Watu wanatembea kwa barabara wanafikiri wamepona, wamefura uso wanafikiri wamenona, kumbe ni kuoza wameoza na ndani. Akitoa jasho ukivuta unalewa. Akikunywa maji kidogo afanya hata wewe unaenda knockout. Wacha nikwambie, unafanya hivyo, iko mwingine anaomba huko anaambia Mungu, Mungu amefanya hivyo watoto wangu wapotee, sasa wamepotea. Hata wake wata. Na anasema live live. Mpaka anaambia jirani yake, hata wake hatapona. Hii inakuwa kama ile credit unaweka kwa simu. Unaweka anasema recharge successful. Recharge successful. Hiyo. Haleluya. Hiyo imeingia. Ngoja nikwambie. Dawa ya hiyo ni kurudi na kuambia Mungu nilifanya makosa hapa, nisamee. Kazi ya tu ipenda sio kijana. Alisema Baba, nimekosa mbele ya Mungu, nimekosa mbele yako, nisamee. Bwana asifiwe. Sisi tusimame kwa miguu yetu. Nimesikia neno lako na kupitia neno lako nimetambua ya kwamba mimi ni mtenda dhambi, lakini siku ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote, yenye ninajua na yenye sijui.
Nimesikia neno lako na kupitia neno lako nimetambua ya kwamba mimi ni mtenda dhambi, lakini siku ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote yenye ninajua
Vuta majina yangu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima.
futa majina kitabu cha mauti na uniandike kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimekukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimekukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu nimeomba na
Baba, nasema ni asante kwa ajili ya kile mmoja ambaye amekiri ombi hili kwa kinywa chake. Kama vile mwana mpotevu alipotea, aliporudi akakubalika kwa Baba. Naomba Bwana nao ukawapokee katika jina la Yesu. Kuna wengine walikuwa wameokoka lakini wakaondoka wakaenda mbali.
Jehova Mungu akirudi leo wapokee katika jina la Yesu. Wafanye wana katika ufalme. In the name of Jesus. Bless them, O God. Ponya maisha yao, ponya miili yao, ponya nyumba zao, ponya ndoa zao. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Naomba familia wakuje hapa.